Mfalme Zumaridi ni kama mikosi na muandama sana juu ya kesi yake hii hapa ambayo ilimsababishia yeye kupelekwa Rock Up na akawa anasubiria sasa hukumu yake, lakini hatimaye pia amedai kubadilishiwa hakimu ambaye anasimamia kesi yake, na hii ni baada ya kuonekana kutokuwa na imani na hakimu huyu ambaye anaendesha mashtaka yake. Bwana Zumaridi ameona kama ninawekwa sana jamani huku Rock Up, hebu nibadilishieni huyu mtu, ni kama anapenda vile ambavyo mimi na hustle huku ndani. Bwana, niko na full story ya hili jambo. Nafikiri we ni shahidi kwamba Zumaridi mpaka sasa hivi tangu tumekujuza kwamba kesi yake itasomwa, tumeahirisha pia kama mara 4-5 hivi, tarehe zimekuwa zikibadilishwa. Sasa tulikufahamisha pia kwamba tarehe 24 nadhani ilitakiwa tena hukumu yake iweze kutoka. Kwa bahati mbaya imeahirishwa tena na hakimu nadhani amekuwa na dharura, ratiba zimekuwa kidogo huwa zinabana. Kwa hiyo inatokea hakimu ana kazi nyingine, kwa hiyo anapeleka mbele kesi, anafanya kazi zile zingine. Hii ndio kitu ambayo Watanzania wengi imekuwa inawaumiza sana inapokuja swala zima la kesi kusikilizwa kwa wakati. Mpaka sasa hivi mpaka Zumaridi anakuja kupewa haki yake, kama itajulikana yuko na kesi ya kujibu ama hatakuwa na kesi ya kujibu, ila tayari atakuwa ndani ameonja joto lake. Hiki ni kitu ambacho kimekuwa kinatesa watu wengi kwa sababu sometimes unakuja kupewa hukumu yako lakini tayari umekwisha kutumikia, alafu unaambiwa umekutwa hauna hatia yoyote ya kujibu. Bwana we, mambo hizi ni nzito. Niko na full details hapa kwa mujibu pia wa chanzo chetu ambacho kiko Mwanza kule. Nafikiri inabidi nikujuze hapa ni kitu gani ambacho kimetokea wakati Zumaridi akidai kubadilishiwa hakimu huyu ambaye kiukweli amekuwa hana imani naye. Yani kila siku una dharura kweli mheshimiwa, na akaona sawa bwana, hebu nibadilishieni bwana huyu hakimu, nipeni mwenye muda huyu bwana, kila siku anaahirisha. Lakini nikujulishe tu pia taarifa za awali zinadai kwamba bwana hakimu amegoma kujitoa kwenye hii kesi, yani kuendesha hii kesi yeye amegoma, ataendelea kuisimamia, lakini pia kama ataendelea kuwa na dharura itaendelea kupelekwa mbele tu kama kawaida. Mchezo ni ule ule Zuma. Sasa wakati unanitumia jumbe zako hapo, moja kwa moja nikupe kitu hiki. Wanasema bwana, taarifa inasema hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama ya mkoa wa Mwanza Monica Ndyekobora, na ni wa kike mwenzake huyu. Huyu bwana hakimu ambaye anasimamia mashtaka ni mwanamke mwenzake huyu. Najua wanawake bwana, mnajuaga vitu vyenu. Anaendesha kesi ya jinai inayomkabili Diana Bundara maarufu Mfalme Zumaridi amegoma kujitoa katika kesi hiyo kwa maelezo kuwa maombi ya mshitakiwa huyo anayetaka ajitoe hayana mashiko. Hakimu Ndyekobora okay, sawa. Anasema hapa, ameendelea kwa kusemaje hapa, kuna kitu kimeingiliana kumlazi. Anasema anaitaka aje, okay sawa hapa bwana. Okay, alright. Okay, sawa. Anasema okay, kuna kitu okay. Anasema hakimu Ndyekobora ametoa uamuzi huo leo Jumatano Julai 27 huku akisisitiza kwamba jamani, dada yetu atahaso sana huku ndani. Ngoja nimalizie hapa chini. Kumlazi kuna vitu kidogo vimekuwa vinanichanganya. Anasema huku akisisitiza kwamba kesi hiyo itaendelea kusikilizwa juma ngapi tena hapa. Mambo bado yapo haya mtazamaji. Chini yake hajasema tarehe gani tena ataendelea kusikiliza, ila amesema kwamba kesi hii bado itaendelea kusikilizwa chini yake. Nitamani nione amepanga siku gani tena ambapo ataendelea kumnyoosha dada yetu kule ndani. Ila yeye amesema kwamba madai ya dada yetu hayana mashiko. Yani pointi ambazo amezitoa akihitaji abadilishiwe hakimu, hizi mambo za kuahirisha kesi hazina mashiko. Yeye si wa kwanza kuahirishiwa kesi. Hakimu ndo huwa anajua kwa nini sheria inamruhusu yeye kuahirisha kesi. Inawezekana ushakutana na hizi michongo za ndugu yako kuahirishiwa kesi huko wapi, sehemu yote ambapo amewahi kuwekwa kizuizini. Unaweza ukaniambia pia inaumiza kiasi gani ama inakuaga ina mchango gani kwa mtu ambaye anakuwa na hiyo kesi. Kwa mwanzo tuliambiwa ushahidi unafuatiliwa, baadaye tukaambiwa umekamilika, lakini hakimu ndio amekuwa kidogo kikwazo kutokana na ratiba kumbana. Na nimekujulisha hakimu huyu ambaye anasimamia hii kesi ni mwanamama mwenzake na Zumaridi. Kwa hiyo kuna jamaa wangu alisemaga usiombe usiombe mwanamke Sawa, sio mbaya bwana. Sema hivyo dada yetu, tumwambie tu aendelee kuwa mvumilivu. Watu wanasema kiukweli Zumaridi bwana amechakaa sana. Hivi ukikutwa huna kesi tena ya kujibu hapa ndo inakuwaje? Nijuze hapo chini. Kazeni wako mimi naitwa Samba, tutaonana wakati ujao. Dakika chache kutokea sasa hivi nitakuwepo hapa tena.
Star. Star.